Utakuwa unaangalia Uhuru kupitia Azam 2, huwezi kumsahau Alexander. Mimi namjua kama Habibu. Bro, habari yako?
Sawa, mambo vipi mzee?
Safi sana.
Fresh kabisa.
Mzima.
Ah, alhamdulillah, Mungu.
Pendeza sana.
Asante nawe pia ndugu yangu.
Asante sana. Hii ni mara yako ya ngapi kufika kwenye uzinduzi kama hivi?
Ah, kiukweli kwa Dar es Salaam ni mara nyingi, lakini kwa mikoani hii ni mara yangu ya kwanza kupata mwaliko kama huu Tanga na kuja kufanya, ni mara yangu ya kwanza kiukweli.
Kwa mara ya kwanza umekuja Tanga. Umeonaje mapokeo ya wakazi wa Tanga katika swala la Bongo Movie?
Ah, ise. Yani sikutegemea kwanza kukutana na watu kama hivi. Sikutegemea. Alafu nzuri zaidi na kiongozi wa nchi alikuwepo hapa, waziri unajua Ummy Mwalimu alikuwepo. Kwa hiyo nimeona ni kitu kikubwa, alafu wamenifanya hata mimi nifikirie jambo kubwa, sio kufanya hata unaweza kusema sana mimi naweza nikasema naweza nikawekeza na mimi Tanga kufanya jambo, sio. Kwa hiyo nimeona kitu kikubwa kiukweli wamefanya kizuri sana.
Bongo Movie imehamia sana kwenye series. Kwa nini?
Mimi naona issue ya kuhamia kwenye series ni naona Mungu tu naye ameweka mkono wake, kwa sababu zama zile ilikuwa ni lazima tukitaka kuangalia movie tumuone mtu fulani, tumuone mtu fulani. Lakini series inaibua watu wapya. Leo hii usingefanya mahojiano na mimi kama sio series, unaona? Bado tungebaki kule kule, maana yake saa nyingine usingeniona hapa, umeona? Kwa maana hiyo series inaibua watu wengine wapya, umeona? Wanakuja wanatambulishwa. Mimi naona Mungu pia ameweka mkono wake hapo katika hilo, yeah.
Unawaambia nini watu ambao wanasema kwamba Bongo Movie siku hizi haifanyi vizuri, Bongo Movie imekufa, kuna watu wamekufa na Bongo Movie yao?
Bongo Movie haijafa. Bongo Movie haijafa. Watu ambao wanaangalia Uhuru na gharama zake watajua kwa nini Bongo Movie haijafa. Na watu wanaocheza kwenye Uhuru ni watu wachanga wengi tu, ambao watu sio wachanga kisanii, ni wachanga katika macho ya watu ambao hawajawahi kuwaona, lakini wamefanya vitu vikubwa. Kwa mimi naamini huku chini kuna vitu vikubwa, sema akili zetu na macho yetu tulikuwa tumelenga kuangalia watu fulani. Kwa hiyo sasa hivi ile habari inabadilika. Umeona? Kwa hiyo Bongo Movie haijafa.
Kitu gani kimekuvutia katika Hamu ya Shinda Tamu?
Kiukweli kitu kikubwa kabisa kilichonivutia yani uwezo wa marehemu. Aisee, nilikuwa nikiangalia sini za marehemu na muhisi kama yuko nyumbani kwake. Yani nilitamani hapa asubuhi niamke niende nikamsalimia alafu ndo niondoke. Unaona? Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kwangu. Yani nakiona kabisa kinavyoniumiza. Yani nilitamani awepo na awepo awepo na kesho na kesho kutwa. Lakini mwisho ya siku waliofanya wote Hamu ya Shinda Tamu wamefanya vizuri kiukweli. Wamefanya vizuri sana, wamejitahidi kufanya kile ambacho kipo ndani yao. Na ukiangalia na production na vitu vidogo vimewaangusha, lakini wao wamefanya vizuri.
Unasema umefikiria kufanya kitu Tanga. Niambie, unawaahidi nini kwa wakazi wa Tanga?
Mimi naahidi kuja kufanya kazi hapa.
Wacha.
Yes, kabisa. Nakuja kufanya kazi hapa Tanga. Nakuja nitajikita kabisa, nitafanya kazi.
La mwisho kwa mashabiki zako ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi.
Mashabiki zangu na mashabiki wa kazi zetu sisi wasanii wazidi kutupa moyo sisi ambao hawa ambao wanaokuja na ambao kidogo waliopata majina wazidi kutupa moyo, wazidi kuzidi kuangalia kazi zetu. Pale tunapokosea wasiache kutuambia, yani watuambie tu. Na pia hata mimi pia nawaambia sisi ambao tunachipukia sasa hivi tusivimbe, unajua tuna hali ya kuvimba.
Umevimba.
Unavimba alafu ukivimba ndo unapotea yani kwenye tasnia.
Umevimba sana.
Kwa hiyo tusivimbe, tukubaliane, tupokee mashabiki wetu ndo wa kwetu yani, umeona? Hivyo.
Asante kwa time yako.
Asante sana nawe pia ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Asante.